Kwenye TAMISEMI pia la kunote kwenye miundombinu upande wa elimu ni shule za sekondari za wanawake. Zina bajeti maalum, naomba likasimamiwe, na tunatarajia kujenga shule 26 mpaka 2025, naomba hili likatimie. Natambua kwamba kuna walimu wengi tu karibu 6,000 au zaidi ambao wametoka wameacha kazi au wamestaafu, wamefariki na sababu mbalimbali, na kunahitajika warudishiwe. Hawa ni wale ambao sio ajira mpya, ni replacement. Utumishi mko hapa, mwenye dhamana ya utumishi pamoja na TAMISEMI, naomba mkalitizame hilo. Walimu 6,000 warudishwe haraka ili wakatoe huduma kwa Watanzania. Tumeunda mawizara pamoja na ofisi ya Rais, makamu wa Rais na ofisi ya Waziri Mkuu, jumla 22 zenye makatibu wakuu kama 24 hivi na manaibu karibu namba hiyo hiyo. Lakini waliopo leo na walio hapa, waliopo wapo wote takriban, lakini walio hapa 7 ni manaibu makatibu wakuu 7 na manaibu makatibu wakuu 9 na wakuu wa taasisi 3. Lakini niliteua zaidi ya watatu, waliopaswa kuwapa ni watatu. Walio hapa leo ni wapya au waliobadilishiwa majukumu. Lakini ni imani yangu kwamba upya wenu au kubadilishiwa kwenu majukumu hakutawafanya mwende mkafanye kazi kwa mwendo wa jongoo. Mtakwenda na kasi ile ile tunayoitaka. Sasa niseme kwamba kama nilivyosema kwamba makatibu wakuu na manaibu ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za serikali, mkiongozwa na katibu mkuu kiongozi. Sasa naomba nitumie fursa hii tukumbushane yale tunayoyatarajia kutoka kwenu au kutoka kwenye sekta zenu. Nataka nianze na taasisi kubwa zaidi inayogusa wananchi wengi zaidi, TAMISEMI. TAMISEMI, mbali ya mambo mengine, lakini mna jukumu la elimu na afya za Watanzania. Niwaombe mwende mkaendelee na ujenzi wa miundombinu ya afya na ya elimu ili Watanzania wapate fursa zaidi za kuelimika, lakini pia kupata huduma za afya. La kunote kwenye miundombinu upande wa elimu ni shule za sekondari za wanawake. Zina bajeti maalum, naomba likasimamiwe, na tunatarajia kujenga shule 26 mpaka 2025, naomba hili likatimie. Pamoja na kuendelea kujenga hospitali za wilaya, lakini pia vituo vya afya na kumaliza maboma ya zahanati. Natambua kwamba kuna walimu wengi tu karibu 6,000 au zaidi ambao wametoka wameacha kazi au wamestaafu, wamefariki na sababu mbalimbali, na kunahitajika warudishiwe. Hawa ni wale ambao sio ajira mpya, ni replacement. Utumishi mko hapa, mwenye dhamana ya utumishi pamoja na TAMISEMI, naomba mkalitizame hilo. Walimu 6,000 warudishwe haraka ili wakatoe huduma kwa Watanzania. Lakini natambua pia kwa upande wa afya kuna ajira mpya za madaktari. Tumemaliza vituo vingi na hospitali, na bajeti ya mwaka huu ni kuweka vifaa kwenye vituo vyote na hospitali zote, lakini pia kuweka watumishi. Kwa utumishi na TAMISEMI, mwende mkaangalie hilo la watumishi na vitendea kazi kwenye huduma za afya, lakini vile vile kwenye sekta ya elimu. Kwenye TAMISEMI pia Nataka niwaunganishe hapa na TARURA. TARURA tumewapa kazi ya barabara za vijijini, na kwa kweli ukienda mikoani, wilayani, kuna haja kubwa sana, na hasa baada ya mvua zile kunyesha, kabla mvua zijazo, ya kutengenezwa na mabarabara, lakini TARURA uwezo ulikuwa mdogo. Lakini najua kuna halmashauri ambazo zina uwezo mkubwa wa kifedha, TAMISEMI na TARURA. Angalieni njia mtakayoshirikiana. Kama TARURA wana ukosefu wa fedha, lakini halmashauri kuna fedha, hizo fedha zitumike kutengeneza barabara, na zile zitakazotoka hazina zitakwenda upande mwingine. Lakini kwa halmashauri zote zenye uwezo wa fedha, basi zitumike kutengeneza barabara katika maeneo yao. Haki za wananchi. Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huko, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini sio mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda, na hii haina maana mkazuie watu kuandika kero zao, kwa sababu najua tunapokuja watu wanakuja na mabango mbio mbio, mnakwenda kuyakusanya na kuwanyuka watu kuwapeleka mnakokujua nyie, ili wasiseme yanayowasibu. Naomba kero za wananchi zikashughulikiwe. Tumekuja tumekuta bango moja, mkuu wa wilaya, mkurugenzi umekwenda. Na tukikuta malalamiko kwamba mnawafinya wananchi wasiseme, hivyo hivyo tutashughulikiana. Jengine kwenye TAMISEMI ni mapato na matumizi. Mheshimiwa Makamu wa Rais amelisema vizuri sana. Naomba TAMISEMI mkakusanye mapato na matumizi yafanywe kufuatana na sheria na kanuni. Nimemleta mwanamama madhubuti, nimempa katibu mkuu mzuri na wasaidizi. Ni imani yangu kwamba kazi itafanywa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,